Na tukisonga mbele ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ametoa makataa ya siku 14 zijazo kwa serikali ya Rais William Ruto kupunguza gharama ya maisha, la sivyo upinzani uongeze maandamano kupinga utawala wa Rais Ruto. Odinga alitoa makataa hayo katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi hii leo alikoongoza ibada ya maombi spesheli ya muungano wa Azimio la Umoja wa Taifa na IEBC. Gloria Musimbi na ripoti hiyo.
Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga hii leo ameongoza ibada ya maombi spesheli ya muungano huo katika bustani ya Jeevanjee hapa jijini Nairobi. Baadhi ya masuala ambayo yanaombewa ni uchumi wa taifa hili, haki, amani na usawa na uwazi katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Akihutubia umati uliofika katika bustani hiyo, Raila Odinga ametangaza ametoa makataa kwa serikali kupunguza gharama ya maisha na ushuru kwa muda wa siku 14 zijazo, la sivyo wataitisha maandamano kupinga utawala wa Rais William Ruto.
If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country, power back and restore sanity.
Raila amemsuta naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuifananisha nchi hii kama kampuni iliyo na wanahisa, akisema kuwa kila Mkenya ana haki ya kupata huduma kutoka kwa serikali kwani analipa ushuru.
Ati kuna wale ambao wako na hisa nyingi zaidi, wengine wako na kidogo, wengine hawana hata. Kama wewe huna share Kenya hii, wewe ni nani? Yaani yeye hatambui wewe kama Mkenya, maanake wewe huna share katika serikali yao. Serikali yao ni wao wenyewe yao wewe. Serikali ya Wakenya iko na inakuja.
Raila vilevile ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kuacha kuwanyanyasa waliofanya kazi kwa serikali ya Jubilee na mawakili wao. Hii ni kufuatia kuitwa kwa wakili Danstan Omari katika makao makuu ya DCI kesho kuhusiana na madai ya uvamizi wa polisi katika nyumba ya aliyekuwa waziri Fred Matiang'i.
Juzi umeenda kumtesa Bwana Matiang'i, alafu sasa wanataka kutesa wakili Danstan Omari. Ameandikia barua na DCI atanafanya uchunguzi kwake, atatakana kesho afike pale kwa DCI kufanya uchunguzi. Huyo ni wakili ambaye anafanya kazi yake ya wakili. Tunataka kuambia hawa wachana na Matiang'i na wachana na Danstan Omari.
Baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pia waliitilia mkazo kauli za Odinga kuhusiana na gharama ya maisha, haki, usawa na uwazi wa Wakenya kwa ujumla.
Ni uhalifu wa hali ya juu kuondoa subsidies zile zingeleta unga chini, zile zingeleta gharama ya maisha wapi? Na akasema sirudishwe mara moja. Hiyo ni sauti ya mwananchi wa Kenya, hiyo ni sauti yenu. Mko tayari kulipa gharama?
Ile mambo ambayo inaendelea sasa baba, ni kwamba mile za wale ambayo walileta mahindi hawezi kuaccess hiyo mahindi directly, wananunua kwa majambazi ambayo wanasema wanashika serikali.
Wakati baba atasema ni leo, wewe utokee na sufuria, sufuria ni ya amani, goga goga, tukienda pale baba atasema.
Leo tumesema katiba ya Kenya imerudisha uwezo kwa wananchi. Ninyi wananchi ndio wenye nchi. Nataka mseme Kenya is ours.
Zaidi ya hayo, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aliwaalika wafuasi wa Azimio katika kaunti ya Kakamega kwa mkutano wa Jumamosi wiki hii.
Haya mambo ambayo inaongelewa katika serikali, mimi kama Mkenya sijasikia mambo haya miaka hii yote imekwisha. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii, wale wote ambao wako hapa, kukaribisha nyinyi kule Kakamega Jumamosi. Tutakuwa Kakamega kule Jumamosi, muje kwa wingi, na Jumapili tutaenda kule Kitale Trans Nzoia, tutembee nchi ya Mlembe.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.